Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, tuko na moja kati ya mwanadada ambaye amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa muda wote na amekuwa aki trendi sana, na ukitaka kutrendi kwelikweli, basi akikuongelea unapata nafasi kubwa sana kuweza kukaa kwenye spotlight, naweza nikasema kwa kipindi cha muda mrefu. Na huyu si mwingine bali ni Mange Kimambi, na yeye anapenda kujiita dada wa taifa, na hii bwana imekuwa ni career yake ya kipindi cha muda mrefu ya uhabarishaji. Amekuwa akitoa news mbalimbali kuhusiana na macelebrity wakubwa, na hivi sasa pia ameingia kwenye masuala ya siasa na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa macelebrity, huku ndiko ambako kumeweza kumfanya amekaa kwa muda mrefu sana mjini na kuweza kuzungumziwa na idadi kubwa watu sana kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anatoa vitu ambavyo viko behind the scene, naweza nikasema ni ambavyo viko ni vya siri kweli kweli, ambavyo ma artist bwana wamekuwa wakivifanya kwenye maficho, lakini yeye amekuwa akivileta katika light au katika mwanga na watu kuweza kujua kwamba ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea, ni shughuli gani ambayo inakuwa inaendelea na vitu gani ambavyo vinakuwa vinahusika hapa katikati kwa namna moja nyingine. Na hii ni issue ambayo imekuwa pia ikichagiza kuweza kumfanya Mange Kimambi kuendelea kuwa na idadi kubwa watu kuendelea kumfuatilia na wengi pia kuweza kutaka kupata news nyingi sana kutoka kwa Mange Kimambi, na yeye akatengeneza kama ni opportunity yake pia kuweza kupiga maokoto kwa namna moja nyingine, kwa sababu ukihitaji information kuhusiana na artist fulani, kuhusiana na vitu fulani, basi ni lazima uende kulipia kwenye Mange Kimambi app ili uweze kuokota hizo content ambazo yeye anakuwa amekusogezea, na mwisho siku pia kuweza kujikuta umefika katika level ya hali ya juu. So hii ameifanya for the years, kwa kipindi cha muda mrefu, na imeweza kusababisha pia kuingia kwenye quarrels nyingi sana na watu tofauti tofauti, aidha wasanii lakini pia na macelebrity kiujumla, ambao of course wanakuwa wanahusishwa na vitendo ambavyo wao wanakuwepo amevifanya, lakini Mange Kimambi amekuwa akiexpose nje na kujikuta bwana vinaharibu ile brand yao, kuweza kushusha hadhi na vitu kama hivyo. So kuna issue ambayo imeweza kutokea na kuwa ni gumzo kweli kweli na kuweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu, na wengi bwana wameweza kustaajabu kweli kweli, na sababu ni issue ambayo hawakutegemea kwamba huenda ingeweza kuwaathiri kiasi hichi. So moja kati ya mtu ambaye ameingia kwenye trouble hii si mwingine bali ni Zuchu ambaye ni artist kutokea hapa 255, na amekuwa ni moja kati ya artist ambao wenye mafanikio makubwa sana kwenye engo ya music, na tunazidi kuona anakuwa kwa kasi kila siku, kwa sababu muziki wake unazidi kukubalika na kuendelea kupendwa na idadi kubwa watu, na wengi bwana kuweza kuhitaji kupata vitu vipya kutoka kwake, na amekuwa akionyesha level ya ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu ni kutajia ngoma zake ambazo ametoka kuzifanya hivyo recently zimeonekana zimechukua nafasi kubwa sana. Kwa mfano ngoma ambayo ameweza kushirikishwa na Whozu ambaye inaitwa Attention, tumeweza kuona kipande ambacho ameweza kuimba kimechukua nafasi kubwa sana. Hiyo inadhihirisha kwamba ubunifu wake, creativity yake, uwezo wa kupanga mistari ndio ambao unazidi kumpa credit kubwa ya kuendelea kuwa na massive attention kwelikweli na kuweza kusikilizwa na idadi kubwa ya watu kila siku. Lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa vikihappen. Kumbuka kwamba Mange Kimambi akiweza kukuzungumzia basi obvious, hujui kwamba ni lazima aweze kurudi kwenye spotlight, na kuna issue ambayo mara nyingi Zuchu amekuwa akikasirishwa ni haswa pale Mange Kimambi anakuwa amemzungumzia katika misa ambayo inakuwa ni negative, kwa sababu anaamini kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya positive, lakini Mange Kimambi amekuwa havizungumzii kwa namna moja au nyingine. Hivi recently tuweza kuona aliweza kumpa gari msanii kutoka hapa 255 ambaye huyu si mwingine bali ni Anjella, ambaye of course ni artist ambaye alikuwa kwenye record label ya Konde Gang, lakini akaweza kutoka na right now ni independent artist ambaye anajisimamia mwenyewe. So obvious akawa anahitaji gari na Diva ndo ambaye aliweza kufanya mchongo huu ukaweza kukamilika, na gari aliweza kupewa alikuwa na thamani ya milioni 20 plus ambazo aliweza kuzitoa cash kwa wakati huo. So hii inadhihirisha ni mtu gani ambaye amekuwa akikea sana watu wengine, lakini hili swala Mange Kimambi hakuweza kulizungumzia, na ndilo ambalo limekuwa likimkera pia sana Zuchu na kuweza kumfanya pia kuweza kukasirishwa katika level ya juu, kuweza kuhisi kwamba kama amekuwa akifanya vitu kuweza kuonesha vitu ambavyo anakuwa anavifanya, lakini watu wanakuwa haviongelei kwa namna moja nyingine, lakini kwa upande mwingine wanakuwa wanaongelea vitu ambavyo ni negative. Hichi ni kitu ambacho kinakuwa kinamchukua sana, na ndio kitu ambacho kimetokea baada ya Mange Kimambi kuweza kuvujisha siri hii tena, ambayo of course imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na kuweza kushangaza idadi kubwa watu na kuweza kumfanya pia hata Zuchu mwenyewe kuweza kubaki mdomo wazi, kwa sababu hili swala of course kwa kipindi cha muda mrefu hakutarajia kama huenda lingekuja kuchukua nafasi kubwa kiasi hichi. Na kumbuka Zuchu mara nyingi huwa hapendi vitu vyake kuweza kube exposed, that's why amekuwa akifunguka pia hata katika mtandao wake wa Snapchat kuweza kuweka wazi kwamba amekuwa akijitahidi kuweza kuishi vile ambavyo watu wanakuwa wanataka sometimes, lakini Anaona bado hafit kwenye namna ambavyo wao wanataka, na that's why kwamba kila mmoja bwana yuko na impression yake kitu gani ambacho anataka na vitu kama hizo, na hii inakuwa inamchukua muda mwingi sana kuweza ku tolerate vitu kama hivi ambavyo wanavifanya Mange Kimambi na watu wengine. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuweza kuzungumziwa katika level hali ya juu, basi ni kuhusiana na hii issue ambayo inamhusu Zuchu na Mange Kimambi. Kumbuka kwamba ni vurugu kali sana ambayo linazidi kuendelea na watu wengi wanazidi kuliangalia katika namna tofauti. So Mange Kimambi bwana ameweza kuweka wazi kwamba Zuchu bwana kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, hilo ni swala ambalo la kihistoria, ni kwamba inabidi aweze kusahau kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda kuweza kudate na mwanamke, lakini kuweza kuoa, hiyo ni stage ambayo ni ngumu sana, especially for this time around, ambapo ana focus sana katika engo yake ya kimuziki kuweza kulishika soko lake la nje, na ameweka attention yake kubwa sana huko, na right now tumeweza kuona ameweza kuingia kwenye nomination za Best African Act za MTV EMA Awards ambazo zinafanyika jijini Manchester, ikimaanisha kwamba ni tuzo ambazo ukiangalia list ya maartist ambao ni nominees pale, yuko Asake, yuko Ayra Starr, yuko DB and Gogo, lakini pia yuko Diamond Platnumz, wako Tems, Team Tems kutoka South Africa. So ushindani ni mkubwa sana, so nguvu yake ameweza kuwekeza huko. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.